Lakini tukiuzungumzia mpira, Simba hawana kikosi. Hiyo ni by nature. Yaani Simba bado hawana kikosi. Simba ndo wanakitafuta kikosi. Simba tunapozungumzia hawana kikosi, na maana Simba bado hawajawa na uzito wa kutosha kupambana na timu zenye heavyweights. Yaani leo timu ambayo tayari ishakuwa heavyweights inakuja kwa kumkadiria Simba nicheze naye vipi. Hapo nyuma kuna kipindi Simba alicheza akikadiria timu. Mfano Simba leo akija Jwaneng Galaxy, sawa, Simba ana uwezo wa kumkadiria Jwaneng Galaxy acheze naye vipi. Ndo kama vile amemkadiria akamkanda sita. Kwa sasa yule ni marehemu. Kwa Simba hawana kikosi. Na inapokuja timu ambayo ina heavyweights inamkadiria Simba kiwango kwamba Simba nicheze naye vipi. Kwa sasa hivi Al Hilal Omdurman ni timu ambayo ni heavyweight kuliko Simba. Niliposema kwamba Simba hawezi kumfunga Al Hilal Omdurman, niliamini ya kwamba Al Hilal Omdurman ndo anakuja kumkadiria Simba namna gani wacheze naye. Leo Simba walivyompasua nani Fountain Gate, wakaja wakampasua Tabora United, wakaamini kwamba tayari wana kikosi. Huwezi kumpa sifa credit ya kuwa na kikosi Simba kwa mechi mbili tu, tena mechi ambazo timu zenyewe ni losing, timu ambazo ni za kawaida kabisa, hawajapambana timu heavyweight. Mfano Simba alipotoka pre-season amekutana na timu ambazo ni heavyweight, amekutana na Young Africans, amekutana na Coastal Union, matokeo mliyaona namna alivyoyatafuta. Kwa timu yoyote ambayo inakuwa tayari ipo ndani ya heavyweight, itazame inapokutana na timu ambayo ina standard nzuri, timu ambayo ina kikosi kizuri. Yaani leo Simba ili tuweze kuizungumzia kama ipo heavyweight, ikutane na timu ambayo ndani ya ligi na standard nzuri, mathalan ikutane na Azam Sports Club ipate matokeo, ikutane na Young Africans ipate matokeo, ikutane na Coastal Union ipate matokeo. Yasipo kutafuta utasema Simba sasa ina kikosi. Huwezi kuzungumza Simba ina kikosi kwa kumpiga Tabora, kwa kumpiga Singida Fountain Gate, sijui umeelewa. Kwa kuielekea mechi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, nilisema kwamba Simba ikitokea akamfunga Al Hilal Omdurman na badili jezi, kwa sababu niliamini ya kwamba Al Hilal Omdurman ya Sudani ni heavyweight kuliko Simba kwa msimu huu, na matokeo uliyaona. Walichokifanya Al Hilal Omdurman, walimkadiria Simba namna gani wacheze naye. Hawakucheza ile kwa jasho na damu kama wanacheza Champions League, walicheza friendly match. Lakini uliona Simba walicheza na walijitolea, damu yani jasho lilimwagika, pitch iliroa, jezi ilichafuka, wachezaji walilala, walidondoka, wamelamba nyasi kwenda kutafuta matokeo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Lakini yote na yote yale niliyosema alienda akatimia. Yametimia vipi? Al Hilal Omdurman ya Sudani wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha ukomavu wao. Walimwambia Simba nenda tena kajipange, Simba nenda kajitafute, bado hauna kikosi. Sasa hivi Simba narudi tena kusema mashabiki wa Simba, na shabiki wa Simba ambaye anapenda mpira, shabiki wa Simba yote ambaye anapenda mpira lazima atakubaliana na mimi, Simba bado wanakiunda kikosi chao. Simba hawana kikosi cha kucompete na timu za heavyweight, na haya yatakuja kuthibitika ndani ya michuano ya Confederation CAF barani Afrika. Ndipo watu watakuja kusadikisha maneno yangu. Simba atakapokwenda kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika, ndipo watu watakapokujua kwamba vario ya Bongo kweli ni vario ya Bongo, na ndipo watu watakapotega muda mwingi kunisikiliza matokeo ambayo Simba atakuwa akiyapata huko. Kwa hiyo nilikuwa katika football na nilizungumza kimpira zaidi ya kwamba Simba hawawezi kupata matokeo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, na huo ndio ulikuwa uhalisia. Mechi imeisha 1-1, watu wamebadilisha jezi, wamekunguta viatu, wameondoka, na mimi nipo salama.
Kitu ambacho kilishangaza zaidi mechi kipindi cha kwanza Simba walipata goli na kupitia striker mpya yule Christian Leonel Ateba, lakini kipindi cha pili wale wapinzani wake walipata kadi nyekundu wakawa pungufu, lakini pamoja na kadi nyekundu waliweza kuwafunga.
Unajua nikwambia kitu kimoja, nilipokuambia kwamba Simba hawana kikosi, tayari mtu wa football ananielewa, sijui umenielewa. Yaani leo ni jambo la ajabu Young Africans alivyocheza na Vitalo, Vitalo apate kadi nyekundu alafu Yanga afungwe. Hii Yanga itakuwa timu, itakuwa shati lililotoboka toboka. Yaani Yanga itakuwa kajungio ya unga sasa, sio tena timu. Al Hilal Omdurman ya Sudani Walikuja kucheza friendly match. Na ninakuwa pia ile mechi ingekuwa Champions League Simba angekula tatu. Chukua maneno yangu. Yaani ile game ingekuwa ni game ya Champions League, sio nani, sio friendly match. Simba angekula tatu. Walichokifanya Hilali Omdurman, walimkadiria Simba kwamba tucheze naye vipi. Kwa hiyo baada ya kuona wao mtoto sasa anatuzoea. Tumepata kadi. Bado anakuja, anatushika sharubu, watu wakabadilika roho, wakasema ngoja tukuoneshe kazi ya Israeli. Wananyofua mmoja mmoja tu kwenye njia, watu kamba. Shughuli imeisha. Baada ya kufunga moja leo walihangaika. Watu wametulia, wamelinda goli, wamerelax. Wale ndio Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge. Sijui unanielewa. Kocha mmoja ambaye ni hatari sana barani Afrika, hakuna asiyemjua. Mimi nilikuwa najua matokeo tu yatakuwa ni hivyo. Kwa mimi kubadilisha jezi, labda Simba acheze na nani najua? Simba akicheza na Mtibwa naweza kubadilisha jezi. Simba akicheza na labda na Tabora United nitabadilisha jezi. Sio Simba akicheza na timu ambayo ni heavyweight barani Afrika. Si badishi jezi ya Yanga miaka buku. Simba wana kikosi msimu huu.
Lakini watani wako bado wameendelea kujinasibu kwamba mechi ya kwanza striker wao anapata goli, tena goli lenyewe ambayo ni goli la kiufundi ambalo hakuna ambaye akalifunga kama lile.
Lionel Ateba amepata goli la mapema kabisa. Bonge la goli. Pasi imetulia. Sio mechi kimoja. Watu wasitake kumpa Lionel Ateba pressure. Na kama Lionel Ateba anaelewa Kiswahili, akatafute confidence ya kutosha. Lile goli lisimfanye shabiki wa Simba kumtia kwenye pressure Lionel Ateba. Sijui umeelewa. Lionel Ateba bado anatafuta namba. Lionel Ateba bado anajisaka kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya ile goli Lionel Ateba ametengenezewa nafasi ngapi amezitumia? Watu waangalie mpira. Ndio yale mambo niliyosema kwa Dube. Tunasema Dube katili anapata nafasi moja anashinda, kapata nafasi tatu kashindwa kuscore. Sijui umeelewa. Kwa Lionel Ateba kushinda is just okay, lakini kwenye uhalisia wa mambo, kwenye uhalisia wa mambo, Lionel Ateba anaitafuta namba ndani ya kikosi cha Simba, aingie ndani ya mfumo wa Simba, afanye vizuri. Ili Lionel Ateba awe Lionel Ateba na tumuimbe, awe top scorer wa ligi hii, awe second top scorer wa ligi hii. Mechi 30 Lionel Ateba kaja mapema, kaja mwanzo wa ligi. Kwa tusianze pie mapema, bado jua ndo limechomoza. Tusubiri basi jua lifike katikati tumuone Lionel Ateba ndio huyu anayemzungumzia. Striker mwenye goli moja msimu ulioisha huko. Inawezekana kafunga leo ndio watu funga tena kamaliza. Pengine ni striker kufunga goli moja moja. Akafunga leo asifunge tena. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Sasa hii kwako umeipokeaje? Kwa sababu mastreka wengi au wachezaji wengi wamekuwa wakija kwenye timu wakiwa ni wapya huwa wanachukua muda sana kupata matokeo, kuaminiwa, lakini huyu ndo kwanza mechi ya kwanza ameonekana hata kufanya jambo ambalo la kushangaza. Ninyi kama mashabiki wa Yanga mmelipokeaje?
Nikwambie kitu kimoja. Mpira wakati mwingine ni nyakati, sawa? Alafu mpira una matokeo fulani ya kikatili kwa mchezaji. Mfano leo tunamzungumzia mchezaji wetu aliondoka, nani, Joseph Guede. Alipoingia ndani ya kikosi Young Africans mechi za kwanza kuscore. Lakini Joseph Guede mechi za mwisho alimaliza na score vizuri. Na akitengenezewa nafasi anamaliza vizuri. Kwa kuna kipindi mchezaji anaweza kaja ndani ya timu akaanza vizuri akamaliza vibaya. Na kuna kipindi mchezaji anaweza kaja ndani ya timu akaanza vibaya akamaliza vizuri. Kwa hiyo Lionel Ateba tutampima ndani ya mechi 5, 6, 7, 8 ni striker wa aina gani. Lakini kwa sasa tuna rekodi moja, Lionel Ateba alipotoka ni striker mwenye goli moja msimu mzima. Na ile ilikuwa ni friendly match, sio game tough. Tumsubiri kwenye game tough.